Mambo matano machafu yanayofanywa na baadhi ya wanawake kwenye ndoa zao. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo yanafanywa na baadhi ya wanawake waliopo katika ndoa na ni mambo ambayo ni machafu kabisa ikiwa yupo katika ndoa na akiyafanya haya mambo. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba kuna baadhi ya wanawake waliopo katika ndoa huyafanya haya mambo matano machafu. Jambo la kwanza kabisa ni jambo la kufanya mapenzi yeye na jinsia kama yake, yani kusagana. Kuna wanawake ambao wapo katika ndoa lakini wanafanya hili jambo na marafiki zao kwa ajili ya kuweza kujifurahisha, kwa sababu wanaamini kwamba wakifanya hivyo wanapata raha. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo la uchafu ambalo linafanywa na baadhi ya wanawake waliopo katika ndoa. Na pia jambo lingine, kuzibuliwa mtaro na mwanaume kwa sababu ya pesa. Kuna wanawake ambao wapo katika ndoa wanazibuliwa mtaro kwa sababu ya kutaka pesa za mwanaume. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo la uchafu ambalo linafanywa na baadhi ya wanawake waliopo katika ndoa. Na pia jambo lingine, kuzaa na mwanaume mwingine makusudi. Hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni la uchafu na ambalo baadhi ya wanawake waliopo katika ndoa ulifanya makusudi, yaani anaenda anafanya mapenzi na mwanaume mwingine kwa ajili ya kuweza kupata mimba. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo la uchafu ambalo baadhi ya wanawake hulifanya. Na pia jambo lingine la uchafu ambalo baadhi ya wanawake hulifanya waliopo katika ndoa ni kushiriki kufanya mapenzi na mwanaume mmoja na akiwa na rafiki yake. Hii pia ni mojawapo ya jambo la uchafu ambalo baadhi ya wanawake hulifanya wakiwa katika ndoa. Na pia jambo lingine la mwisho kabisa ni kupigwa mtungo na wanaume wengi kwa ajili ya pesa. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni la uchafu ambalo baadhi ya wanawake waliopo katika ndoa hulifanya. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.